Mwanamke mwenzangu, katika tendo la ndoa panahitajika kuwa na kiasi. Kukosa kiasi katika tendo la ndoa kumesababisha mambo mengi katikati ya maisha ya wanandoa. Nimewahi siku moja kuambiwa ambaye alikuwa anadai tendo la ndoa lifanyike kinyume na maumbile kwake ni mwanamke. Aina fulani ya kukosa kiasi, kama vile kuendelea kuamsha hisia zake. Anakutana na mume wake kikawaida, lakini anataka pia afanyiwe hilo tendo kinyume na maumbile. Na wakati mwingine kuna uhitaji ambao unatokea ndani yetu wanawake, ambao katika tendo la ndoa unaweza ukasukumia kutokea kwa mazingira ya dhambi katikati ya maisha yetu. Uko uhitaji ambao ukipitiliza wa tendo la ndoa ndani ya mwanamke, inatakiwa katika ule uhitaji tulionao tuangalie pia tuwe na kiasi kwa namna fulani. Wakati mwingine imefikia wanaume wanaenda kutumia madawa ya kuongeza nguvu, kutumia vitu vingine ili kuongeza nguvu, kwa sababu wanawaza wake zao wana uhitaji wa namna fulani ambao labda wanashindwa kuufikia. Lakini tukiwa na kiasi tutajua kwamba hilo tendo ni sehemu ya maisha yetu ya ndoa. Ni sehemu muhimu ndiyo ya maisha yetu ya ndoa, lakini bado linatakiwa lifanyike kwa namna ambayo inamtukuza Mungu. Pale ambapo haliwezi kufanyika kwa namna ambayo inamtukuza Mungu, aidha mwenzio anaumwa au kwa sababu moja ama nyingine amechoka hawezi, basi kama hilo tendo haliwezi kufanyika kwa namna ambayo inamtukuza Mungu, ni afadhali hilo tendo likaachwa. Kumbe hata akili zetu inabidi ziwe zimeweka mipaka katika hilo tendo, kwamba hili tendo lenyewe ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya maisha ya kumtukuza Mungu kwa wanandoa ambao wamefunga ndoa zao kanisani. Lakini ni tendo ambalo lisipowekewa mipaka, ndio hivyo linaweza likafungua namna fulani ya uharibifu. Kwa hiyo wakati mwingine pia tumekutana na mazingira ambayo unakuta mke ni mtumishi wa Mungu. Mke ni mtumishi wa Mungu, lakini familia yake wananungunika siku zote na wanaumia kwa sababu hawapati huduma wazipasazo kuzipata toka kwa mama yao, kwa maana ya watoto, au mume hapati huduma toka kwa mke wake kwa sababu ya utumishi. Hayo yote ni mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Tusisahau sisi watumishi, katikati ya huduma zetu Mungu anakuwa ni namba moja siku zote, lakini kama wewe ni mume, mke wako ni namba mbili. Baada ya Mungu anafuatia yeye. Baada ya hapo anafuatia watoto. Baada ya hapo huduma yako inafuata. Kwa sababu usisahau huduma yako ni sawa na kazi nyingine yote anayoifanya mtu aliyeajiriwa. Wote tunamtumikia Mungu. Mwalimu anayefundisha shuleni, shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo kikuu, yule mwalimu ni mtumishi wa Mungu pale. Kwa hiyo hata wewe mchungaji, uchungaji wako ni kazi ambayo inatakiwa ifuate baada ya familia. Mungu kwanza, mke wako anafuata, kama wewe ni mke, mume wako anafuata, wanafuata watoto, utumishi wako unafuata baada ya hapo. Tukigeuza hicho kitu, tunaweza tukafikiri tunamtumikia Mungu, lakini sina shaka kabisa tunakuwa tunafanya kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Utumishi wetu umefika mahali watu tunaoishi nao ndani ya nyumba zetu hawauoni huo utumishi. Imefika mahali sisi kwa mfano wanawake tunaambiwa kama mume wako haiamini Injili, tunaambiwa katika ile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili pale, tunaambiwa kama mume wako amwamini Mungu anatakiwa abadilishwe kwa matendo yako mema. Lakini wanawake ambao ni watumishi wa Mungu, mara kadhaa wanaume wamesema hawatamani hata kumfuata Yesu kwa ajili ya matendo yetu majumbani, kwa sababu tuko bize kwenye majukwaa ya kuinjilisha, lakini huo uinjilishaji tunaofanya huko nje hauonekani ndani ya nyumba zetu. Mimi wakati mwingine huwa nasema inaweza kuwa ni aina ya unafiki kama mimi naweza kusimama majukwaani nikashangilia sana, nasemaga mara nyingi haleluya, ni rahisi sana kule majukwaani. Hiyo haleluya ya mtu wa Mungu inatakiwa kwanza ionekane ndani ya nyumba yangu. Msichana wangu wa kazi aione, mume wangu aione, watoto wangu waione. Na hapo ndipo uinjilishaji wangu kule nje utakuwa ni wa maana. Vinginevyo mtu wa Mungu, mimi nakutia moyo kwamba si sahihi uinjilishaji wako kuonekana nje ya nyumba yako kama uonekane ndani ya nyumba yako. Kama wewe ni mume ni vivyo hivyo. Mtu wa Mungu, tujichunguze. Inaweza kuwa tuna unafiki ndani yetu. Kama tuko ni watumishi wa Mungu tunajulikana, tunaheshimika, lakini ndani ya nyumba zetu wake zetu wanasema huo utumishi unaofanya mimi siuoni, na huyo Mungu unayemwabudu ninamshangaa ni Mungu wa aina gani? Tuwe makini sana. Tusiwe wepesi kusema huyu mwanamke ni kwa sababu hajaokoka ndio maana anasema hivyo, ni adui anapambana na mimi. Au tusiwe wepesi kusema huyu mwanaume ni kwa sababu hajaokoka, ni adui anapambana na mimi. Tusiwe wepesi kutumia hilo neno. Uinjilishaji wetu unatakiwa uonekane nyumbani. Na ndipo huwa napenda huu mstari kwamba Yesu Kristo alipoonekana hata mapepo yalimtambua, yalisema tunakutambua u nani? Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama mke wako ni mbaya kama shetani, sio tu hajaokoka, hata kama ni mbaya kama shetani, bado anatakiwa aseme ninakutambua wewe kwamba ni mtakatifu wa Mungu.
Na maisha yako pale nyumbani ndio yatakayoonyesha kwamba wewe kweli ni mtakatifu wa Mungu. Hata kama mume wako ni mbaya kama shetani, sio tu hajaokoka, anatakiwa akiri kwamba ninakutambua wewe unani mtakatifu wa Mungu, kwa sababu hata shetani alikiri hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu tunapaswa kuwa na kiasi ili Mungu apate kutukuzwa katikati ya maisha yetu. Maneno yamekuwa chanzo cha migogoro na matatizo katika ndoa zetu. Maneno yamekuwa chanzo cha vipigo. Mara kadhaa ukikutana na mwanamke ambaye amepigwa na mume wake, utakuta kuna maneno yamehusika. Mtu wa Mungu, wewe umeshaona mume wako kakasirika, unaanzaje kuongeza maneno? Na unajua wanaume hawawezagi maneno mengi. Ukishaona kakasirika, nyamaza, funga mdomo. Tena wakati mwingine unakutana na wanawake. Siku moja nilikuwa naongea na mwanamke amepigwa na mume wake, lakini mume wake anasema walikuwa wametofautiana. Tena wametofautiana kwa sababu mama alikuwa hajamwangalia mtoto vizuri, mtoto ametoka ameenda mahali amekosokoswa na bodaboda. Mume amekasirika kwamba kwa nini hujaangalia mtoto vizuri na ulikuwa hapa nyumbani na mtoto anakwenda huko nje anataka kugongwa na bodaboda. Ugomvi ukaanza. Ugomvi umeanza, mume kakasirika. Mwanamume kakasirika mpaka kasimama. Mwanamke anamwambia, nipige. Umesimama unataka kunipiga, nipige kama wewe mwanaume kweli. Na huyu mwanaume naye hakuwa mtu wa hekima ya kuzuia mkono wake. Akamkunguta mke wake, kampiga vizuri tu. Na baada ya kumpiga, wakati analia akamuuliza, mimi mwanaume kweli? Kwa hiyo maneno mengine ukiyasikiliza yanaumiza. Lakini wewe mwanamke, mume wako kaisha kasirika, kwa nini useme nipige kama wewe mwanaume kweli? Kwa hiyo unataka akupige kuthibitisha wanaume wake? Tulishazungumza sana haya mambo. Nafasi ya mume ni nafasi ya mfalme. Ukitaka athibitishe, kuthibitisha kwake ni kukukunguta wakati mwingine. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na kiasi katika maneno yetu. Mume wako akikasirika usiongee, nyamaza tu kimya. Mara nyingi wewe inamaliza tatizo. Nyenyekea tu, piga magoti, omba msamaha, hata kama ulikuwa una kosa. Wakati mwingine inaweza katoa muda wa amani kutokea, na mtakapozungumza ili aweze kuliona kosa lake na muweze kurekebishana, muweze kuendelea mbele.